Walimu wa sekondari msingi kutoka kaunti ya Uasin Gishu wanaandamana hii leo mjini Eldoret kulalamikia malipo duni ya mshahara na kuomba kuandikwa kazi ya kudumu na serikali kuu.
My name is Peter Mbuya. I'm a JSS teacher in Kapsaret sub-county. Okay, we are here, first of all, to warn these politicians who are yapping with our cries to say that there is 26 billion that is set aside for the purpose of confirmation come July. Okay, however, the Teacher Service Commission, that is the TSC, they are saying that the earliest they can confirm these intern teachers is January next year. So you can see the two statements are not agreeing.
Aidha, walimu hao wanasema kuwa serikali ni wakati mwafaka kuangalia matakwa yao, pasipo kufanya hivyo hawatadhubutu kurudi shuleni au madarasani kufundisha wanafunzi licha ya kwamba shule zote zimefunguliwa hapo jana.
TSC, this is a warning to you. This is a warning to you. We are not going to those classes. We are not negotiating. Come with the PNP letters and you'll find us in those classes. Full stop. We have nothing much to say. Thank you.
JS teachers in solidarity across the nation, we have decided to demonstrate in solidarity to fight for our rights. The ELRC court on 17th April 2024 declared internship illegal.
Walimu wa JSC ama Junior Secondary School wameweza kujitokeza ili kuweza kuhakikisha siku ya leo malilio yao yameweza kusikika katika kaunti hii ya Uasin Gishu, wengi wakiweza kuzungumzia swala nzima wakiomba serikali kuweza kuwaingilia kwa sababu wameweza kufanya kazi tangia walipoweza kuingia pale mashuleni na kuweza kupewa malipo duni. Nikiripotia runinga ya Prude kutoka kaunti ya Uasin Gishu, langu jina Ian Saitoti.